So leo kupitia D Exclusive ya Duma TV itakuletea kidogo kuhusiana na Ibrahim Ajibu, mmoja katika mchezaji pendwa kabisa kutoka katika vilabu hivi viwili. Tunaona kabisa ukimzungumzia Ibrahim Ajibu katika klabu ya Yanga, watu wanakuja kumzungumzia ni mchezaji wa aina gani na ameipatia Yanga mafanikio ya aina gani. Lakini pia tukija kumzungumzia Ibrahim Ajibu Simba, pia wana Simba watakwambia Ibrahim Ajibu ni mchezaji wa aina gani na ameipatia Simba vitu gani. Lakini tunaona this time kama Ibrahim Ajibu anashuka hivi kwa sababu katika klabu ya Simba yenyewe, klabu aliyohamia, hapati namba. Watu wanajiuliza tatizo ni nini? Mimi naanza kwanza na Sabri. Sabri, kabla wana Duma TV kucomment chochote kupitia ukurasa wetu wa YouTube, mimi nataka nianze na wewe Ibrahim Ajibu, ukiacha matatizo yake na nini na nini, ni mchezaji wa aina gani kwako?
Kwangu mimi Bwana Kendrick, kwa wachezaji wa Tanzania bara wanaocheza katika ligi yetu, ukiachana na hao wachezaji wa nchi za nje, kwa wachezaji yani nachomaanisha ni wa Tanzania,
Yani wa ndani,
wachezaji wa ndani, wachezaji raia wa Tanzania ambao wanacheza katika ligi yetu ya ndani, ukiwatoa kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva ambao wanacheza huko nje. Kwangu mimi hapa kama mchambuzi wa soka na kwa kuwajua wachezaji wote, hakuna mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa kumshinda Ibrahim Ajibu. Kwangu mimi hapa, kwa mtazamo wangu mimi, Ibrahim Ajibu ana uwezo mkubwa sana kushinda mchezaji yoyote raia wa kibongo anayecheza katika ligi ya ndani.
Kwako wewe, Sababu unahisi ni nini Ibrahim Ajibu kuwa labda mchezaji pendwa kabisa au mchezaji mwenye uwezo mkubwa kuliko wachezaji wengine wote wa ndani?
Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye ni mwenye kipaji. Ujue katika mpira leo hii tunaona kuna wachezaji wanacheza lakini hawana ile born talent, yani ile mtu kipaji alichozaliwa nacho. Ibrahim Ajibu ana kipaji cha mpira, hafosi kucheza mpira. Ibrahim Ajibu ana kipaji cha mpira. Ibrahim Ajibu anauchezea mpira anavyojisikia, ni ball dancer, anauchezea mpira anavyocheza, Kama kina Paul Pogba wanavyochezea mpira.
Kama kina nani?
Ujue kuna baadhi ya wachezaji ambao wana vipaji lakini hawajui kuchezea mpira. Ibrahim Ajibu ana kipaji mpaka cha kuchezea mpira. Ibrahim Ajibu anapiga pasi zote, anapiga pasi za juu, ni wanaita ndege wenyewe, anapiga pasi ndege. Ibrahim Ajibu anapiga vibao, zile pasi ambazo anazipigia katika kidole cha mwisho huku. Anapiga pasi za aina zote. Ibrahim Ajibu ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti. Ibrahim Ajibu ana uwezo mkubwa wa kufunga kwa free kick. Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye ana skills. Ibrahim Ajibu kwangu mimi ni mchezaji ambaye kakosa speed tu. Ni kitu ambacho alichonyimwa katika kipaji chake. Ibrahim Ajibu hana speed ya kukimbia, lakini Ibrahim Ajibu ana uwezo wa kusimama na mabeki wawili watatu, kuwapunguza na kwenda kufunga. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye ni talented player from Tanzania. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamshusha Ibrahim Ajibu na Kendrick.
Hapo sasa ndo napataka.
Ibrahim Ajibu, cha kwanza simfahamu sana Ibrahim Ajibu, lakini kuna baadhi ya watu wa karibu sana Ibrahim Ajibu nafahamiana nao, wa jinsia zote, wa kiume kwa wa kike. Ibrahim Ajibu kwa habari ambazo anazosikia, kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi ni fan wake mkubwa. Mimi Ni shabiki yake mkubwa sana, nampenda sana Ibrahim Ajibu.
Shabiki yake wewe?
Yaani nafikia stage kwamba natoka kwenda kuangalia mechi ya fulani kwa ajili ya Ibrahim Ajibu. Anapotoka Ibrahim Ajibu mimi nakuwa naona yani sioni furaha kuangalia ile mechi kwa sababu mechi Muda mwingine anaondoka kwa sababu kunakuwa hakuna wachezaji wa ufundi ambao anaweza akafanya kitu fulani akampiga mtu chenga fulani ukafurahia.
unaondoka kabisa.
Ya, ujue mpira ni burudani, ndio maana wana Yanga wanashinda lakini timu haina burudani. Wamemfukuza kocha kwa sababu kocha hajapoteza lakini kafukuzwa kwa sababu timu haichezi mpira burudani. Mpira ni burudani muda mwingine ukiachana na matokeo. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu bwana, kwa habari zake ambazo nimezisikia kwa watu wa karibu kabisa ambao na nishawahi kuwaona watu wakiwa na Ibrahim Ajibu na wengine wakipiga nao picha kwa kuamini kabisa ni watu wao wa karibu kabisa. Sitaki kuwasema ni kina nani au ni kuwazungumzia ni nani kwa Ibrahim Ajibu au ni wana play part gani, ni kina nani kwa Ibrahim Ajibu, hapana. Ila Ibrahim Ajibu ni mtu ambaye anapenda sana starehe. Na ukiachana na starehe, kitu kikubwa kingine ambacho kinamfanya Ibrahim Ajibu ashuke kiwango ni hana nidhamu. Tunaona kabisa Ibrahim Ajibu kipindi kile cha AFCON, yeye pamoja na Jonas Mkude walitolewa kambini kwa sababu walikuwa hawana nidhamu, baadaye wakarudishwa. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu hata alipokuwa Simba, Ibrahim Ajibu kipindi kile ambapo ana performance nzuri, Ibrahim Ajibu alikuwa anachelewa mazoezini, tayari alishakuwa ashajiona star. Alafu hakuna kitu kibaya kama wachezaji wengi ambao wanapata ustar katika umri mdogo, hasa hapa Bongo, kwa sababu wanawake watamnyemelea. Kwa sababu leo hii tunaona kwa mfano mdogo Carlinhos tu juzi amekuja amepata jina tayari yupo na Wema Sepetu.
Lakini si picha tu amepiga.
Hatujui nini kinachoendelea kwa sababu yule ni mchezaji mpira, huyu ni mwigiza filamu.
Lakini tunaona pamoja. Kwa nini asiwe mchezaji mwingine? Kwa nini asiwe Tuisila Kisinda? Kwa nini asiwe Sapong?
Sapong?
Yeah, like kwa nini asiwe Miquissone?
Asiwe Miquissone?
Kwa nini Carlinhos? Labda kwa sababu Carlinhos ni mchezaji mwenye muonekano, amekuja mvuto. Kwa hiyo tunaona hicho ni baadhi ya vitu ambavyo vinawamaliza baadhi ya wachezaji.
Umesahau starehe moja ya Ajibu bwana. Ajibu anapenda pia mziki.
Ajibu anapenda sana mziki Singeli, na ndio maana Ajibu waga anaenda sana klabu.
Singeli tena.
Sijabahatika kukutana na Ajibu klabu kwa sababu naendaga klabu mara kadhaa, lakini nasikia Ajibu ni mtu anapenda sana clubbing, anaenda sana klabu kwa sababu anapenda mziki. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kama mchezaji mpira ambaye unataka ufike mbali kimpira, inabidi hivyo vitu uvitengee muda wake mwafaka, ambapo labda tunaona ligi waga zina mapumziko. Yakishafika mapumziko fanya vitu hivyo. Ukisharudi katika mpira vitu hivyo unaviweka pembeni, una focus katika mpira wako ili ufike pale ambapo unatakiwa kufika. Kwa Ibrahim Ajibu, starehe pamoja na kukosa nidhamu kumemfanya ashuke sana kiwango na anastahili kukaa benchi. Kwa mashabiki wengi wa soka wanaolifahamu soka, ambao hawana tu ule ushabiki, wanalifahamu vizuri soka Kendrick. Ukiwauliza Ibrahim Ajibu ni nani, watakwambia Ibrahim Ajibu ni mchezaji gani. Ibrahim Ajibu ana kiwango kikubwa sana, ni mchezaji mwenye kipaji sana. Leo hii ukiniambia mimi hapa Ibrahim Ajibu na Mbwana Samatta naweza nikaweka katika level sawa za kiuchezaji. Isipokuwa Ibrahim Ajibu ana vitu vingi ambavyo Mbwana Samatta hana.
Kwa nini?
Mbwana Samatta alichomzidi Ibrahim Ajibu ni uwezo wa kufunga mabao, lakini Ibrahim Ajibu ana uwezo wa kufunga magoli ya free kick ambao Mbwana Samatta hana. Ibrahim Ajibu ana uwezo wa kuchezea mpira ambao Mbwana Samatta hana. Ibrahim Ajibu ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho ambao uwezo huo Mbwana Samatta hana. Kwa Ibrahim Ajibu kama angekuwa ipo serious na maisha yake ya soka, kama angekuwa ipo makini na maisha yake ya soka, Ibrahim Ajibu angekuwa amefika mbali na angeweza kufika mbali zaidi alipofika Mbwana Samatta. Naamini
Sasa unahisi kwa nini Ajibu, tumalizie malizie hivi, unahisi kwa nini Ajibu haitwi timu ya taifa? Ni kwa sababu kwenye klabu yake, yani namaanisha Simba, anawekwa bench, haanzi katika first 11, na umemzungumzia sana Ajibu ni mtu ambaye amezaliwa na mpira wake, anaujua. Hivi unahisi hata kama kwenye klabu yake ya Simba anakaa bench, tukimweka kwenye timu ya taifa sana anaweza akatusaidia?
ni kweli Ibrahim Ajibu anaweza akatusaidia kwa sababu hata wachezaji ambao wanaitwa katika timu ya taifa ya Taifa Stars, sidhani kama wana uwezo wa kumshinda Ibrahim Ajibu. Kwangu mimi inawezekana ni mapenzi yangu mimi dhidi ya Ibrahim Ajibu kwa ninavyoona mtazamo wangu mimi, lakini Ibrahim Ajibu ana uwezo mkubwa sana. Lakini kitu kikubwa kinachomfanya Ajibu asiitwe timu ya taifa kikubwa sana ni nidhamu, sio kukaa benchi tu, kwa sababu leo hii tunaona kuna wachezaji wengi ambao wanakaa benchi na wanaitwa katika timu ya taifa.
Na Ditra,
Kina Ditram Nchimbi anakaa benchi, achezi Yanga, lakini kaitwa kwenye timu ya taifa. Na hata wanaanza first 11, wengi wanaanza first 11, lakini wengi sio wachezaji tegemezi katika klabu yao. Kina Mzamiru Yassin, kina Ndemla ni wachezaji ambao Simba sio tegemezi kwenye midfield, lakini wameitwa timu ya taifa, wameanza. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu kitu kikubwa sana ni nidhamu, bwana Kendrick. Na mimi kama mimi kwa kumalizia, na kwa sababu mimi ni fan mkubwa sana wa Ibrahim Ajibu, na tunaona kabisa kakosea wapi, ajipange, arudi upya, angalie maisha yake ya soka. Na kitu kingine Kendrick ambacho nilikuwa nimekisahau, Ibrahim Ajibu ni mtu ambaye anaangalia sana pesa kuliko maisha yake ya soka. Ujue sasa hivi wachezaji wengi wa kibongo wanachoangalia kwamba, kwa mfano Ibrahim Ajibu alikuwa Yanga. Kwa habari ambazo nilizisikia na nikazichunguza na nikazipatia uhakika, Ibrahim Ajibu kwenda Simba hakufatwa na mabosi, hakufatwa na kina Haji Manara, hakufatwa na kocha. Ibrahim Ajibu alipokea simu ya moja kwa moja kutoka kwa Mo. Alipokea simu ya moja kwa moja kutoka kwa Mo, na Ibrahim Ajibu ni mtu wa karibu sana wa Mo. Yaani katika wachezaji wa Simba.
hizo ni tetesi ambazo ulizisikia.
Hizo ni tetesi ambazo nilizisikia na nikazichunguza kwa baadhi ya marafiki karibu Ajibu, na wakaniambia kwamba Ibrahim Ajibu mara nyingi sana anakuwa anaonekana na Mo. Simba kuna wachezaji wengi, lakini Ibrahim Ajibu mara nyingi sana anakuwa anaonekana na Mo.
Kipenzi cha Mo sana eh?
Ni kipenzi cha Mo. Yaani katika baadhi ya wachezaji ambao ni kipenzi cha Mo ni Ibrahim Ajibu. Ukiachana na wachezaji wa kigeni waliokuja. Sijui ni kuna nini kinachoendelea, lakini sisi ni binadamu, mtu anaweza kumpenda mtu bila sababu.
Yeah, for sure, for sure.
Alafu pia Mo ni mtu wa mpira. Kwa hiyo inawezekana anachokiona mimi kwamba Ibrahim Ajibu ni mchezaji mzuri, Mo pia nakiona.
Na Mo pia anakiona. Yeah.
Kwa hiyo Ibrahim Ajibu ni hakuangalia kwamba natoka Yanga. Ibrahim Ajibu anatoka Yanga akiwa mfalme, lakini Ibrahim Ajibu anaenda Simba anapoteza ufalme wake. Hakuangalia kwamba anatakiwa kukaa hapa Yanga kwa sababu Yanga ni tayari nishatengeneza jina. Alafu isitoshe Yanga napendwa pia. Alafu isitoshe Yanga kwa sababu mimi nipo na uwezo wangu ushajulikana, Yanga hawatomtafuta mchezaji mwingine wa kuja wakati wa staili yangu wakati mimi nipo.
Lakini Ibrahim Ajibu ameenda Simba, ameenda kukuta ufalme wa kina Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Kwa hiyo yeye pale Ibrahim Ajibu ameenda akawa anachukuliwa kama mchezaji wa kawaida, kwamba uwepo siwepo sisi hatukuangalii wewe, sisi tunamwangalia Chama. Kwa hiyo ndo roho ya Simba.
Ndio roho hiyo.
Simba waambie kitu na Chama. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu pia asiangalie pesa. Kwa mfano sasa hivi naweza nikamshauri Ibrahim Ajibu aangalie ni klabu gani ambayo anaweza akacheza ambayo itasaidia kurudisha kiwango chake cha mpira kuwa kama zamani, kuliko kuendelea kukaa Simba unapata pesa afu kiwango chako cha mpira kinakufa.
Hivi unahisi akirudi Yanga atapata nafasi? Kwa sababu tunaona kule kuna Kibwana Shomari anakiwasha kinoma noma, lakini tukija huko chini kuna mtu mmoja ambaye ni beki ya shikiki. Mimi binafsi namkubali sana. Nikimtoa Shomari Kapombe, yani to be honest, nikimtoa Shomari Kapombe nikiendelea kumheshimu Mohamed Hussein, sidhani kama kuna mtu yoyote anamfuatia Mustafa Yasin. Yasin Mustafa ni bonge moja la mchezaji. Wewe unaonaje?
Na kusupport katika mtazamo wako Kendrick, kwa sababu wachezaji uliowataja kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina Shomari Kapombe ni wachezaji ambao wana heshima kubwa sana sasa hivi, na ndio maana sio Simba tu, mpaka timu ya taifa wao ndo wanaitwa, wao ndo wanaoanza. Huko Tshabalala, huko Kapombe, wengine wote wanasubiri. Kina Mustafa Yasin ni wachezaji wazuri, lakini sio kwa uwezo waliokuwa nao Kapombe au Tshabalala. Leo hii tunaona mchezaji aliyosajiliwa Simba kucheza fullback namba 2 Duchu. Yule fullback Duchu ni mchezaji ambaye alikuwa ameonyesha uwezo mkubwa sana msimu uliopita akitokea Coastal Union, lakini tunaona kaja Simba anakaa bench kwa Shomari Kapombe kwa sababu kuna Shomari Kapombe. Na yeye mwenyewe juzi alifanywa interview na gazeti la Mwanaspoti akasema kabisa nastahili kukaa bench kwa uwezo wa Kapombe, na aliongea kabisa, na hilo gazeti nimelisoma mimi la Mwanaspoti, kwa sababu kwa uwezo wa Kapombe aliokuwa nao alisema kabisa kwa uwezo wa Kapombe aliokuwa nao sasa hivi nastahili kukaa bench, na alisema kwamba Kapombe ni mtu ambaye yeye ni rafiki yake mkubwa katika klabu ya Simba na anamfundisha vitu vingi sana, na kitu kimoja kikubwa ambacho alichoambiwa Duchu na Kapombe ni awe na nidhamu, atenge muda wa kupumzika.
Kabisa kabisa.
Aliongea vitu vingi sana sasa ambavyo sitaki kuviongelea, lakini kama ulivyosema mwenyewe na kusupport kwamba Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala,
Dilunga naye pia amekosa namba sasa hivi.
HD sasa hivi amekosa namba. Anapocheza Dilunga ndipo anapocheza Chama, kwa sababu Dilunga ni mchezaji ambaye unaweza ukamchezesha kama winga au ni mchezaji ambaye unaweza ukamchezesha kama kiungo mshambuliaji. Sasa leo hii ukiangalia Simba kuna Bwalya, kuna Chama, kuna Bernard Morrison, kuna kina Luis Miquissone. Hizo ni namba ambazo Dilunga sasa ndo mshindanishe na hao ili apate namba. Hata mimi sidhani kama Dilunga anaweza kupata namba. Lakini Tshabalala ni beki ambaye Simba hana mbadala, labda apate majeraha au afungiwe, pamoja na Shomari Kapombe, kwa sababu tunaona Shomari Kapombe anapopata majeruhi Simba anapata wakati mgumu sana, lakini Shomari Kapombe akirudi Simba inakuwa katika hali nzuri.
DX Cross.